Na mpenzi mtazamaji wangu wa Shikabamba 5, kama nilivyokuambia mwanzo, utaibuka pande zote ndani na nje ya DSM. Nikizungumza DSM siku zote namaanisha Dar es Salaam, ila kwa leo nipo pande za Kinyerezi katika maeneo yanaita ni Kifuru. Ladies and gentlemen, na kama nilivyokuambia nina surprise yako, na surprise ndio hii hapa. Basi kabla ya yote tupate maoni katika kipindi ambacho kimepita, ambacho kilikuwa kinahusu wale watoto waliokuwa na chora hivi. Nao maoni yetu yanaenda kwanza kabisa, huyu anasema kwamba habari Captain Moz, kwa majina anaitwa Mr. Eric Rajabu kutokea Ora City Arusha. Tunashukuru sana kwa kipindi hiki kizuri, kwani kinatujenga sisi na familia zetu fikra, kiakili, kimwili pia tunashukuru sana. Asante sana Mr. Eric Rajabu, maoni yenu tumeyapata. Tunahakikisha kuwa tutazidi kuwaburudisha, kuelimisha na kuletea vipindi vyenye ubora zaidi. Na pia tuna mwingine huyu kwa majina anaitwa Esther kutoka Mbeya Isyesye. Nimefurahi kuviona vipaji ulivyotuandalia kwa siku ya leo Captain Moz hashtag. Asante sana dada Esther kutokea Mbeya. Na nikukumbushe kuwa mpenzi mtazamaji wetu, unaweza kutumia maoni yenu kupitia namba inayopita chini ya runinga yako. Ila usitume maoni tu, unaweza tuma na picha yako au na kipaji cha mtoto. Basi moja kwa moja nisikuchoshe wala usinichoshe, tumgeukie mgeni wetu wa siku ya leo. Atuambie anaitwa nani, ana kipaji gani, aligundua lini kipaji chake na malengo yake hapo baadaye ni kuwa nani. Usiondoke, maana hii ni Super Brand Afrika Mashariki, nikizungumzia ITV ni maandishi matatu. Captain Moz, that's my ID, au unaweza kuniita askari wa vipaji. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunarejea kwa kibabe zaidi, maana yajayo yanafurahisha.
Shika. Nikisema I unasema TV. I TV. I TV. Nikisema captain unasema Moz. Wote captain. Moz. Captain. Moz. Shika.
Welcome back mpenzi mtazamaji wetu wa Shikabamba 5. Kama nilivyokuambia mwanzo, ni Shikabamba 5 kwa elimu sana, burudani, michezo pamoja na hadithi. Tunaibua na kukuza vipaji vya watoto pande zote na nje ya DSM, kila mkoa, kila mtaa, kila shule na kila sikia ngongongo, ujue ni Captain Moz au askari wa vipaji. Na tukie rafiki yetu, mdogo wetu, mwanetu ambaye yupo ndani ya Shikabamba 5 tayari kutuonyesha na kutueleza kipaji chake. Haujambo?
Sijambo.
Haujambo?
Ni jambo, sijambo.
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Johnson kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Johnson. Safi sana Johnson, tumeona uwezo wako wa kuimba na watoto ambao wanakutazama leo katika runinga ya Shikabamba 5 wanataka kujua zaidi. Je, upo tayari?
Nipo tayari.
Safi kabisa. Kwa kuanza kabisa, Johnson, una miaka mingapi?
Na miaka 9.
Miaka 9. Wow. Unasoma Johnson?
Eh.
Wow, unasoma shule gani hiyo?
Shule ya msingi Chuini, Zanzibar.
Zanzibar. Mpenzi mtazamaji wangu wa Shikabamba 5, kitu ambacho hujui kuhusu mtoto, ametoka all the way kutoka Zanzibar kufika hapa Dar es Salaam. Alikuwa katika safari ya kwenda kuhudumu. Nikizungumzia kuhudumu, ni kuhudumu katika uimbaji ambayo ni kipaji chake katika nyimbo za Injili katika mikoa hadi mikoa, na tumempata, tupige naye moja mbili tatu ili kumtakia kila laheri aendapo. Naam. Tumepata habari kuwa upo katika safari ya kwenda katika kuhudumu nyimbo za Injili. Hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Na hizi safari unapata mwaliko ama ni wewe unajipangia leo napanga kwenda mkoa huu kupiga show, au unakuwa ni mwaliko rasmi?
Unakuwa ni mwaliko rasmi, nimealikwa.
Kwa hiyo hapa una safari ya kwenda mikoa mingapi?
Mikoa mingi tu kidogo.
Labda utibie siri mkoa mmoja, au kuna matangazo ambayo mnatangaza?
Yeah.
Labda mkoa gani ambao unaenda kuanza nao rasmi, mradi watu wajue wakae tayari kuupokea?
Kenya.
Kenya? Kumaanisha unatoka hadi nchi za nje? Nipe tano ya juu kwanza. Ya chini? Acha kunidanganya wewe, weka bwana wewe. Mpenzi mtazamaji wangu, mtoto anakuambia kuwa show yake ya kwanza anaenda kupiga Kenya. Hii inaonyesha zaidi kuwa kipaji kinalipa. Kumaanisha kipaji hakiwezi kufungiwa tu hapa, bali kiachie hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Haujui kesho na kesho kutwa kitakusaidiaje mpenzi mtazamaji wangu. Haraka haraka, ukiwa kama mtoto unaelewa nini neno Pasaka?
Pasaka naelewa kama sikukuu.
Sikukuu. Sikukuu ambayo tunasherehekea nini?
Tunasherehekea Wana Israeli wanavuka nini maji.
Wanavuka. Kumaanisha Pasaka ni kuvuka. Umepata hiyo mpenzi mtazamaji wangu? Hey, hizi ndo habari ambazo zinapatikana katika kipindi cha Shikabamba 5, kipindi pekee ambacho kinaibua na kukuza vipaji vya watoto. Na hakika kwa kuangalia tu huyu mtoto tunamuona pale, tunamuona mbali hapo baadaye. Labda tusikie zaidi kuhusu mengine ambayo hatuyajui hususan na kipaji chake. Hivi uligunduaje kipaji chako cha kuimba hizi nyimbo za Injili?
Niligundua bibi alianza kunigundua, nilikuwa napenda kusikiliza mziki sana nyumbani.
Ndio.
Ndo nilianza kusikiliza mziki. Sasa siku moja bibi akanikuta alikuwa anaimba.
Kwa hiyo bibi alikuta wewe ulikuwa unaimba, si ndio? Ehe, alipokuta reaction yake ya kwanza ilikuwa vipi? Yaani matokeo ya kwanza baada ya kukuta unajua kuimba.
Alinikuta niko ndani nimekaa nimejifungia naimba mwenyewe pole pole.
Akasemaje bibi?
Akasema kumbe mjukuu wangu anajua kuimba wewe.
Alifurahi au kidogo alihuzunika?
Alifurahi sana.
Na mpenzi mtazamaji wangu, kwa wazazi walezi ambao mnatutazama, huyu ndo mmoja wa wazazi ambao tunamwongelea kila siku ndani ya Shikabamba 5. Baada ya kukuta mtoto wake au mjukuu wake kwa ujumla akiwa anaonyesha kipaji chake, alifurahi na akamsupport hadi kufikia hapa. Tutajua kuna wengi ambao wamemsupport hadi kufikia hapa, ila kwa bibi, shukrani sana kwa juhudi zako, hakika tunakupongeza zaidi. Na iwe chachu kwa wazazi ambao mkikuta watoto wenu wanafanya kitu fulani hivi cha kipekee, kwa support ya kesho na kesho kutwa watakuwa nani? Mfano mzuri ni rafiki yetu hapa, anatuambia kwa bibi yake amemshawishi, amemsupport kwa namna moja au nyingine. Naam, rafiki yangu, labda kwa hadi hapo una nyimbo ngapi?
7.
Nyimbo 7.
Jumla 8 sasa hivi na 8 na nyimbo Barua kwa Baba.
Kwa hiyo jumla una nyimbo 8. Na video ni ngapi?
Video ni moja.
Video 2. Na tumeona video ambayo haujafanyia imekamilika, tumeona umefanyia studio, na hii pia ni nyimbo yako.
Ile ni nyimbo yangu mwenyewe.
Hongera sana, tumeona umecheza vizuri. Kumbe unajua kucheza. Hivi kucheza cheza hivi nani anakufundisha?
Ni mwenyewe.
Wewe mwenyewe, kumaanisha na vipaji viwili wakati mmoja. Safi kabisa mpenzi mtazamaji wangu. Naam, hii ni Shikabamba 5 mpenzi mtazamaji wangu, na kukumbusha pia ndani ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kama ni mzazi, tuma ile video fupi katika namba inazopita chini ya runinga yako. Moja kwa moja fursa ya kutembea katika ukurasa wetu wa Facebook pamoja na Instagram Captain, andika kimstari kidogo alafu malizia na Moz. YouTube channel tunapatikana kwa jina la Shikabamba 5. Usisahau kubonyeza katika subscribe ambayo imeandikwa kwa maandishi mekundu. Tunarejea baada ya mapumziko mafupi, usiondoke maana yajayo yanafurahisha. Kwanza tupate burudani kidogo kutoka kwa rafiki yetu. Ehe, tukirejea tutapiga naye story nyingi sana ambazo hasijue. Umetuletea ubuyu kwa kutoka Zanzibar?
Hapana.
Ah, wewe. Mpenzi mtazamaji wangu, tupate mapumziko mafupi.
Ungana na Captain Moz kila Jumamosi saa 1:30 usiku ndani ya Super Brand Television ITV. Kaa tayari.
Back wapenzi ni watazamaji wangu wa kipindi cha Shikabamba 5, natumai umeona uwezo kamili wa huyu mtoto. Kama nilivyokuambia mwanzo, we are educators na vile vile we are entertainer. Tunakuburudisha na kuelimisha hususan na hivi vipaji vya watoto. Sasa rafiki yangu, uniambia kuwa baada ya Kenya mna mpango wa kutembea mkoa gani?
Makambako.
Makambako. Safi kabisa. Sasa hizi show ambazo unazipiga, kuna mtu ambaye anakufundisha namna ya kusimama stejini, namna ya kucheza? Ehe, kuna mtu wote?
Hapana.
Na nani anasimamia kazi zako hizi zote?
Ni Uncle Fred Mwabuka.
Uncle Fred Mwabuka, ambaye huyo Mwabuka ambaye tunamjua sisi.
Fred Mwabuka. Eh.
We, safi kabisa. Mpenzi mtazamaji wangu, natumai unasikia uwezo wa mtoto anakuambia kuwa hii juhudi ya huyu anko wake ama baba yake ambaye amemlea anaitwa Fred Mwabuka, Sifael Mwabuka, right? Ambaye ni maarufu sana katika hii uimbaji wa mziki wa Injili. Ladies and gentlemen, hapo baadaye tutapiga naye moja mbili tatu story kuelekea ambapo anapatikana ili tukuhakikishie kuwa tupo vizuri, hususan kwa kusaka na kuibua vipaji vya watoto. Mpenzi mtazamaji wangu, natumai umesikia mengi ambayo yanamhusu mtoto. Ila kwa kumalizia tu, wacha nisikie matamanio yake hapo baadaye. Angetamani kuwa kama nani? Ungetamani kuwa nani baadaye ukimaliza masomo yako?
Mwimbaji mkubwa, nataka niwe kama Uncle Fred Mwabuka.
Wow. Safi kabisa. Kula tano. Kwa hiyo unapenda na unatamani kitu ambacho anafanya mzee.
Eh.
Na yeye ana mchango gani katika uimbaji wako?
Ni kuimba sana.
Anakufundisha?
Yaani ananifundisha.
Anakufundisha kuimba.
Eh.
Safi kabisa. Na inamaanisha kuwa katika hizi harakati za mikoani mnakuwa naye pamoja.
Eh, yes.
Anafanyika kama mshauri wako.
Mm.
Safi kabisa. Mpenzi mtazamaji wangu, kwa wazazi ambao wanatutazama, hii ni moja ya chachu ambayo ni imewekwa kwa huyu ambaye ni anaondoka kwa jina la Sifaeli Mwabuka, mwimbaji mkubwa sana katika nyimbo za Injili. Hapo baadaye tutaona uwezo wake na nyimbo ambazo ameziimba. Mpenzi mtazamaji wangu, tunarejea, wacha tuzidi kumtafuta huyu mzee. Hapo baadaye tutapiga story zaidi, tupate mapumziko mafupi. Shikabamba 5, baada ya kuona safari nzima ya huyu mtoto ambaye amejaliwa kipaji cha kuimba nyimbo za Injili. Sasa moja kwa moja tunaelekea katika ofisi ambayo anapatikana baba mzaa chema wa Johnson Kamole. Let's go. Sit back, relax and enjoy the show. Usiondoke katika runinga pendwa ya ITV Super Brand Africa Mashariki. Nikizungumzia ITV na maanisha ni maandishi matatu tu. Usibanduke maana tutatarajia kukuletea vitu vilivyokuwa bora. Ladies and gentlemen, just sit back, relax and enjoy the show. Let's go. Mpenzi mtazamaji wangu, huyu ndo baba mzaa chema wa Bwana Johnson ambaye tumeona maajabu yake katika runinga pendwa ya ITV. Kama nilivyokuahidi mwanzo, kwa nitazuka pande zote ndani na nje ya DSM kusaka na kuibua vipaji vya watoto. Ila leo fursa imeabuka katika ofisi ya Mwibuka. Ladies and gentlemen, nisikuchoshe wala usinichoshe. Moja kwa moja wacha tumsikie baba ana yepi ya kusema hususan na kipaji cha mwanae. Na kukumbusha tu pia yeye ni mkali kwenye hii sekta. Nisikuchoshe, ungana nami moja kwa moja katika kipindi ambacho kinaibua na kukuza vipaji vya watoto. Shikabamba 5. Captain Moz, that's my ID.
Natamani kusema na wewe hapo ulipo, shauku yangu nizungumze na wewe kama unanisikia. Wewe simama, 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 tukuze Mungu tu. Ninaitwa Sifaeli Mwabuka, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ni kwa majina hayo ambao wananifahamu wengi. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa miaka kadhaa, namtumikia Mungu kupitia uimbaji, lakini sasa nimependa nitoe hata nizungumze maneno mawili. Ninamzungumzia mtoto wangu Johnson Kamole ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anaenda sambamba kama baba anavyokwenda, like father like son. Ni mtoto wangu, tumemtambulisha sasa kwa wimbo mahiri kabisa, mimi mwanao niko hapa baba. Nina imani kabisa wewe shabiki yangu, wewe mpendo wangu, ninaamini kabisa na utamsupport mtoto wangu Johnson Kamole ambaye sasa ndio anachipuka na kipaji. Na nini muhimu wa kuendelea kukilea kipaji? Mwingine anaweza kujiuliza kwa nini amekuwa Johnson? Kwa nini asiwe mwingine? Unaona, anapoonekana mtoto yuko na kipaji, inafaa tumpe nafasi, tumpe fursa, tumsimamie, tumsapoti, tumpe hatua moja kwenda nyingine ili kuonyesha kipaji chake. Katika kipaji kuna manufaa, katika kipaji kuna faida. Lakini mawasiliano Pigie basi kwa 0719 48 22 23. Tupigie simu, tutakukaribisha ofisini kwetu hapa Mwabuka Media na kadhalika. 0719 48 22 23, 0719 48 22 23. Lakini pia tufollow katika platform mbalimbali. Johnson Kamole yuko kwenye platform zote ambazo Boomplay, iTunes, nini nini nini, zote tuko kwenye platform. Hata mimi mwenyewe Sifaeli Mwabuka niko kwenye platform mbalimbali. Lakini YouTube ni follow mimi Sifaeli Mwabuka, Johnson Kamole, lakini usisahau subscribe channel yake, share na wengine waweze kubarikiwa kwamba kuna mtoto ambaye kipaji chake kimeibuliwa na kinasonga mbele. Asante sana, nikutakie siku njema na Mungu wa mbinguni akubariki sana.